Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mwisho wa msimu huu, wachezaji mbalimbali mikataba yao itakuwa inamalizika, hasa pia klabu ya Yanga. Kuna nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, mkataba wake mwisho wa msimu huu utamalizika, lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari naye pia mkataba wake utamalizika. Deus Kaseke naye pia mkataba wake utamalizika. Zawadi Mauya naye pia mkataba wake utamalizika, pamoja na Saido Ntibazonkiza kutokea huko nchini Burundi. Sasa mchezaji ambaye anatajwa mwisho wa msimu huu kuondoka zake ndani ya klabu ya Yanga ni Saido Ntibazonkiza. Saido aliingia na klabu ya Yanga mkataba wa miaka miwili ambao tayari mwisho wa msimu huu moja kwa moja utamalizika. Lakini pia kuna taarifa kwamba Saido amepata ofa moja ya klabu kutoka huko nchini Morocco. Tayari pia amewasiliana na baadhi ya viongozi kutokea huko nchini Morocco ndani ya klabu ya Khouribga ambao tayari wamempa ofa nzuri ambayo kwa upande wake inaonekana kuwa ni ngumu kuikataa kutokana na aina ya mshahara ambao wamemwandalia, lakini pia pale ambapo wanamsajili fedha ambazo wao pia wamemtajia, basi kwa upande wa Saido na umri wake anaona ni fedha nyingi, hivyo kwa upande wake moja kwa moja ameonekana pia akiwaaga baadhi ya wachezaji. Saido ameonekana kuwaaga baadhi ya marafiki zake wa karibu ndani ya kikosi cha Yanga, hasa pia kwa upande wa wachezaji, akiwa anawaambia kwamba huenda mwisho wa msimu huu akaondoka zake. Lakini pia klabu ya Yanga tayari imezungumza na Saido kuhusiana na kumwongeza mkataba, lakini kwa upande wa malipo imekuwa ni tofauti na klabu ya Khouribga. Khouribga wao wanataja kutoa fedha nyingi sana, zaidi ya mara tatu za fedha ambazo klabu ya Yanga wanamwandalia Saido, yani kwenye kumsainisha mkataba pamoja na mshahara ambao pia wamemwandalia. Lakini kwa upande wa klabu ya Khouribga wao wametoa fedha nyingi kuliko klabu ya Yanga, swala ambalo linampa wakati mgumu upande wa Saido kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia wakati huo huo klabu ya Yanga tayari imeanza kutazama baadhi ya sajili kubwa ambazo wao wanaamini kwamba zitawarejesha kwenye matumaini kwenye upande wa michezo ya kimataifa. Ukiwatazama Yanga tayari wanamtazama Gabadinho Muhango, mshambuliaji huyu wa klabu ya Orlando, lakini pia wakati huo huo wanamtazama Aziz Ki, lakini pia tayari pia kwa upande wa Victorien Adebayor ambaye yupo ndani ya klabu ya Ganmalia yuko nchini Niger, nao pia Yanga wanamtazama licha ya kuonekana kwamba huenda akajiunga na klabu ya Simba, lakini pia tayari klabu ya Yanga inawatazama wachezaji wengine wakubwa ambao kwa siku chache tu kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamemalizana nao kama Abedi Bigirimana, kiungo wa Rayon Sports. Hivyo tayari Yanga wanaendelea kufanya sajili, lakini pia kuwaongeza mikataba wale wachezaji ambao mikataba yao inamalizika. Lakini upande wa Saido Ntibazonkiza swala linaonekana kuwa gumu kusalia ndani ya kikosi cha Yanga baada ya mkataba wake kumalizika, kwani tayari ana ofa nzuri huko nchini Morocco. Kwa upande wako, unadhani Saido anastahili kuendelea ndani ya kikosi cha Yanga? Yanga waendelee kumng'ang'ania, wamuongeze fedha ili waweze kumsajili, ama waangalie wachezaji wengine wakubwa ambao